Asubuhi ya leo.
This is a beautiful day that the Lord has given unto us.
Hii ni siku njema Bwana ametupatia,
And the Lord is here to do that which no man can do.
na Bwana yuko hapa kutenda kile mwanadamu hawezi.
We thank God for the gift of life, and we thank God for the opportunity to come into the house of God.
Tunashukuru Mungu kwa karama ya uzima, na tunashukuru kwa nafasi ya kuja nyumbani mwake.
Thank God for the opportunity to approach the altar of God.
Tunashukuru Mungu kwa nafasi ya kusogea madhabahu yake.
And in the few minutes that we are approaching the altar of God, I believe with all my heart that something special, something good, something wonderful is going to happen to our lives.
Kwa dakika chache za kuelekea madhabahu ya Mungu, naamini na moyo wangu wote kitu maalum, kitu chema, kitu cha ajabu taenda kufanyikia maisha yetu.
Heavenly Father, in the name of Jesus, even as we break the bread of life, it is my humble prayer that you're going to speak to us, that you're going to reveal yourself, and that you're going to touch us.
Wa mbinguni Baba, kwa jina la Yesu, tunapomega mkate wa uzima, ni ombi langu la moyoni kwamba utaongea na sisi, utajifunua mwenyewe nao utatugusa.
Let your word come to us, and let your word be life, because the Bible says, in your word we live, in your word we walk.
Neno lako litujilie, neno lako lifanyike uzima, maana na maandiko nasema ndani ya neno lako tunaishi, ndani ya neno tutatembea.
We thank you, Father, and we bless you because you are here and you are here to bless us.
Asante Baba, twakuhimidi maana uko hapa na uko hapa kutubariki.
In Jesus' name we pray.
Jina la Yesu tunaomba, amen,
Somebody say amen. Somebody shout a bigger amen. Praise the Lord.
amen.
You know the problem with mass is when people are saying amen, we don't even know.
Bwana asifiwe. Shida ni kwamba na mara kwa mtu akisema amen tusikii, lakini acha tuko katika majira na tutakaa kwa majira hayo milele.
But let me tell you, we are in a season, and we will not be in that season forever. I keep telling you, seasons cannot last forever.
Tuwaambie majira hayakai milele, kuja na kuondoka, na tuambariki Mungu kwa sababu ya msimu huu pia.
They come and go, and we bless God for also this season. Amen and amen and amen. I want us to continue from where we left last Sunday.
Amen, amen, amen. Kule tuendelee na kabla tuliachia Jumapili iliyopita, tulianza somo la neema,
We began a topic of grace. And I want to say we need grace to be able to navigate this wilderness.
na ningesema tunahitaji neema kupita katika jangwa hili.
We need uncommon, uncommon divine grace to be able to navigate whatever is happening right now.
Tunahitaji neema ya Mungu isiyo ya kawaida kuweza kupitia katika kile kinachofanyika sasa.
And I have come to discover that we cannot fulfill destiny without grace.
Nami nimekuja kugundua hatuwezi fikia hatima bila neema.
We cannot do anything for God without grace.
Hatuwezi fanyia Mungu lolote bila neema.
Our destinies are tied in grace.
Basi hatima zetu ziko ndani ya neema.
And I want somebody to understand this morning that grace comes from God.
Ningependa mtu aelewe asubuhi, neema inatoka kwa Mungu.
The grace comes from God.
Neema inatoka kwa Mungu.
Before we continue, I want us to read the book of Ephesians.
Kabla tuendelee, ningependa tusome kitabu cha Waefeso,
That is where we are going to find our scripture this morning.
mahali tapata andiko letu asubuhi ya leo.
Ephesians chapter 1.
Waefeso mlango wa kwanza, Waefeso mlango wa kwanza, hapo ndipo tutasoma
Ephesians chapter 1. That's where we are going to read. And we're going to read from verse 4 to 6.
na kuanzia fungu la 4 mpaka la 6.
And the Bible says, according as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love.
Biblia inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu na wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Having predestinated us unto the adoption of children of Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will.
Kwa kuwa alitutangulia kutuchagua ili tufanye kuwa wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
To the praise of the glory of his grace, wherein he has made us accepted in the beloved.
Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo anatuneemesha katika huyo mpendwa.
We discovered last Sunday that we cannot move without the grace of God.
Jumapili pia tuliona kwamba hatuwezi songa bila neema ya Mungu.
We are already in a wilderness, and the wilderness needs grace.
Tayari tuko nyikani na jangwa linahitaji neema.
The wilderness needs grace from above.
Jangwa linahitaji neema kutoka mbinguni.
And I have come these few minutes to somebody to say that God wants to release grace.
Na nimekuja kwa dakika chache kwa mtu kukwambia Mungu anataka kuachia neema,
And God has already released grace upon his children.
na tayari Mungu ameachia neema kwa wanawe.
And not only grace, but uncommon grace, which sometimes we call it favor.
Na si neema tu, neema isiyo ya kawaida. Wakati mwingine tunaita kibali.
Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want to say to somebody, the grace that God has released to every child, to every son and every daughter, that grace will not allow you to be stranded in this wilderness.
Ningependa kumwambia mtu neema ambayo Mungu ameachilia kwa kila mwana wake, kwa kila mwana na kwa kila binti wake, neema hiyo haitakuruhusu ukwame nyikani, hautasakama na wala hautadhihakiwa,
You will not be stranded. You will not be mocked. You will not, they will not laugh at you.
The wings of grace.
Kwenye bawa ya neema.
That is your portion in this season, in Jesus' name.
Hiyo ni sehemu yako katika msimu huu kwa jina la Yesu.
Somebody say amen.
Sema amen.
We are going to ride on the wings of grace.
Tunaenda kupaa kwenye bawa za neema.
Heroes of faith, they made it because they ride.
Shujaa wa imani walifaulu kwa sababu walipaa, walipata kupaa kwenye bawa za neema.
They got a ride on the wings of grace. I want to speak to somebody and say that grace is very necessary.
Ningependa kuongea na mtu na kukwambia neema ni ya muhimu sana wakati kama huu.
At this season, grace is very necessary.
Neema ni ya muhimu sana, inahitajika, ni muhimu
It is very necessary. It is a necessity. We should know that grace is a necessity.
tujue kwamba neema inahitajika, na kila unapoomba maombi yako yawe hivi: Ee Mungu nipe neema, Ee Mungu nipe neema, Ee Mungu nipe neema.
And every time you are praying, may your prayer be, oh God, give me grace. Oh God, give me grace. Oh God, give me grace. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. What is grace?
Je, neema ni nini?
Grace is the hand of God on a man.
Neema ni mkono wa Mungu juu ya mwanadamu.
Grace is the hand of God on a man that is going to enable him to bring mysterious results.
Neema ni mkono wa Mungu kwa juu ya mwanadamu kuleta matokeo yasiyo ya kawaida
That is going to enable him to bring results
itakayokusababisha kuleta matokeo ambayo hakuna mwanadamu anaweza kueleza.
that nobody can explain. Grace is the hand of God.
Neema ni mkono wa Mungu, nasema ni mkono wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu, juu ya maisha ya mtu.
I'm saying it is the hand of God upon the life of a man. Upon the life of a man. Today, in the name of Jesus, may the grace of God be upon your life.
Leo kwa jina la Yesu, neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako.
I'm saying may the grace of God be upon your life.
Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako.
May the grace of God be upon your life.
Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako.
When that grace lands upon your life, you will begin receiving mysteries.
Neema hiyo inapokaa juu yako, unaanza kupokea mambo ya siri.
Your life is unexplainable.
Maisha yako hayaelezeki, hakuna aweza kufafanua, hakuna aweza kukuelewa.
Nobody can explain you. Nobody can understand you. Why?
Kwa nini?
There is a hand of God.
Kuna mkono wa Mungu, kunao mkono wa Yehova juu ya maisha yako katika majira haya ya jangwa.
There is a hand of Jehovah upon your life. In this season of wilderness, it is my prayer that everybody seated here, you are receiving divine grace.
Ni ombi langu kwamba kila aliyeketi hapa unapokea neema ya Mungu, unapokea neema ya Mungu.
You are receiving divine grace. May the hand of God be upon your life.
Hebu mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yako, mkono wa Yehova uwe juu ya maisha yako, mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yako, hakuna mtu awezaye kufafanua maisha yako, hakuna mtu awezaye kueleza ni nini kinatendeka.
May the hand of Jehovah be upon your life. When the hand of God is upon your life, nobody can explain your life. Nobody can explain what is happening. You will experience the divinity.
Utapitia utatu wa Mungu, utaona miujiza, utaona upenyo ambao hapana mtu atakayeweza kueleza kwa nini, kwa sababu inatendwa na Mungu mwenyewe, na Mungu.
You will experience miracles. You will experience breakthroughs that nobody is going to be able to explain it. Why? Because it is being performed by God. By God. Today in this service, I commend you to the hand of God.
Leo katika ibada hii ninakukabidhi katika mkono wa Mungu, ninakukabidhi katika mkono wa Mungu, ninakukabidhi katika mkono wa Mungu.
I commend you to the hand of God. I commend you to the hand of God. It doesn't matter what is happening.
Haijalishi kinachoendelea, Biblia inasema mkono wa Mungu basi ni mkono wenye nguvu, ni mkono hodari, inaweza kuokoa, unaweza inaweza kuponya, inaweza kuokoa.
The Bible says the hand of God is a strong hand. It is a mighty hand. It is a strong hand. It can deliver you. It can set you free. It can heal you. It can deliver you. Today, in the name of Jesus, wherever you are, whatever is happening, receive deliverance.
Leo kwa jina la Yesu, popote ulipo, kinachoendelea, pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi kwa jina la Yesu.
Receive deliverance. Receive deliverance. In the name of Jesus. You are here, you are sick.
Uko hapa ni mgonjwa,
I speak to every sick person.
naongea na kila anayeumwa, neema ya Mungu, mkono wa Mungu uachilie uponyaji, uachilie uponyaji, uachilie uponyaji.
May the grace of God, may the hand of God release healing, release healing, release healing. I speak healing.
Natangaza uponyaji, na neno uponyaji, natangaza uponyaji kupitia neema ya Mungu.
I speak healing. I speak healing through the divine grace of God. May you receive healing.
Hebu pokea uponyaji, damu yako itakaswe, damu yako ioshwe, mwili wako uguzwe, mwili wako ukaguswe na neno uponyaji kutoka kwenye kichwa mpaka kwenye wayo wa miguu yako.
May your blood be cleansed. May your blood be cleansed. May your body be touched. May your body be touched. I speak healing from your head to the toe of your legs. Grace is the hand of God upon our life.
Neema ni mkono wa Mungu juu ya maisha yetu.
And I want to say to somebody, it doesn't matter where we are.
Nami nataka niwaambie mtu, haijalishi mahali tulipo, tuko katika majira yasiyoeleweka, tuko katika majira yasiyoeleweka, hakuna awezaye kueleza,
We are in a very peculiar season. We are in a very peculiar season. Nobody can explain. Nobody knows what is That the hand of God, that the strong hand of God, the hand that brings miracles, the hand that does great mighty things, may that hand, the hand that delivers the children of Israel, may that hand be upon your life in Jesus' name.
Kwamba mkono wa Mungu, mkono wa Mungu, mkono utendao miujiza, mkono ufanyao mambo yasiyo ya kawaida, ule mkono ukomboao uliokomboa wana wa Israeli, ule mkono uwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
I'm saying in Jesus' name.
Nasema kwa jina la Yesu.
I'm saying in Jesus' name.
Nasema
Moses received grace.
Musa alipokea neema, kila alichofanya alipokea neema.
Whatever he did, he received grace. He didn't want to go back.
Hakufanya mara moja, hakutaka kurudi, hakutaka kurudi.
He didn't want to go back. But you know something?
Lakini je, wajua jambo?
God said to Moses, it is not about you.
Alimwambia Musa, si haikuhusu wewe, haikuhusu wewe, mkono wangu tayari u juu ya maisha yako, mkono wangu uko juu yako leo.
It is not about you. My hand is already upon your life. My hand is upon your life. Today, in the name of Jesus, I speak to somebody.
Kwa jina la Yesu, ongea na mtu, si haikuhusu, haikuhusu wewe, haihusu kinachotendeka.
It is not about you. It is not about you. It is not about what is happening. May the hand of God be upon your life.
Mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. When Moses realized
Musa